Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu yangu mpenzi mtazamaji, mwendelezo wa vipindi vyetu vya tanbihati mbalimbali. Leo ni habari ya hii media kwa ujumla, ndani yake kuna hii simu. Kwa ujumla media katika neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala, ulimwengu huu wa teknolojia ambao ameupamba kwa vifaa kama hivyo, internet, social media mbalimbali, internet, computers na mambo mbalimbali ambayo yameingia katika maisha yetu, yakabadilisha maisha ya watu ya kiroho na maisha ya watu katika mazingira yao. Sasa zaidi ndugu yangu katika imani, tanbihi yangu katika maisha ya kiroho, vipi watu walivyomwelekea Mola wao, walivyomuitikia Mola wao kwa sababu ya media, na walivyokaa mbali kwa Mola wao kwa sababu ya media. Wako watu ambao wameingia katika Uislamu kwa sababu ya media, na wako watu ambao wameuacha Uislamu kwa sababu ya media. Wako watu ambao wamevunja ndoa zao, wameachana na wazazi wao, wamekatana ndugu zao kwa sababu ya media. Hawa wote watarejea kwa Mola wao wakiwa ni wahitaji wa rehema. Lakini si kila mtu atastahiki rehema siku hiyo, ila yule ambaye alitengeneza muamala bora na Mola wake katika amali njema kabisa, miongoni mwa hizo matumizi mazuri ya media. Ndugu yangu katika imani, mmoja katika safari ambayo nilienda fi sabilillah, tulimkuta mtu mmoja katika kijiji cha Njombe huko kinaitwa Hanjamvano, alislimu kupitia media katika gazeti ambalo ilikuwa limeandikwa Kul huwallahu ahad, tafsiri yake ikawa sababu mtu yule kuslimu. Tukaenda tena mara ya pili, akawa amejenga msikiti. Alhamdulillah, wakachukuliwa watoto wake wawili kuja kusomeshwa Pemba. Saizi wale watoto wawili wanaadhini na wanasomesha ndugu zao pale. Sasa kwa sababu ya media watu wameingia katika Uislamu na wameuacha Uislamu, watarejea kwa Mola wao wakiwa wao ni wahitaji. Yauma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara. Hebu fikiria siku ambayo nafsi itakuta ile khairi yote iliyotenda imehudhurishwa, ikiwemo matumizi ya media. Kwa kiasi gani wewe media imekuchukulia muda wako wa dhikri, muda wako wa Qurani, swala ambayo unaiswali ndani yake waondoka katika mpira unaingia katika swala. Hakubali shetani, lazima atakuletea mpira wote, utatoa pasi ndani ya mpira, utashinda ndani ya mpira, utarejesha ndani ya mpira, utahuzunika, utafarika ndani ya swala anakusudia. Ndani ya swala toa pasi, wapokea pasi, washinda, washereheka. Na hata saa nyingine mtu atakuwa yuko kwenye sala anaenda mbele kidogo hivi, kwa sababu ana uruendi, anaurudia mpira aone pale anatoa pasi katika swala. Hupo ndugu yangu katika imani. Kwa hiyo tutarejea kwa Mola wetu, wama amilat misu, na yale maovu yote ambayo nafsi imetenda. Tawadu law anna bainaha wa bainahu amadan baida, atatamani manake baina yake yeye na maovu hayo yawe mbali sana, ikiwemo matumizi ya media. Kwa kiasi gani jambo hili limekukurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa utakapoona kwamba muda mwingi kabisa umechukuliwa na media, ikawa hauna kheri ndani yake, haukuzaa manufaa, hukuchuma katika hazina ya Allah. Mali hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabira illa ahsaha. Manake utashangaa hata ule muda ambao nimegombana ndugu yangu kwa sababu ya media, ule muda ambao nimepoteza, manake ikawa sina dhikri ndani yake. Laisa yatahassaru ahlul janna illa ala sa'ati marrat bihim lam yadhkuru Allah azza wa jalla fiha. Hawatajutia lolote watu wa peponi ila muda waliopitisha duniani bila dhikri ya Allah. Kwa kiasi gani media, masimu, internet, makompyuta yamechukua muda wetu ukawa hauna dhikri.